Harmonize ameweza kutangaza balaa lingine. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa na amekuwa akimake headline sana, na hili balaa lingine limekuwa kubwa zaidi. Mambo ambayo yaliweza kutokea msibani kwa sasa yameanza kupungua na tunaona mashabiki wengi sana wameendelea kukubali hali ya kile kitu ambacho kiliweza kutokea. So baada ya mambo yote kutokea, tulimuona Harmonize ameweza kuachia nyimbo ya msanii wake yani Ibraah, moja kati ya nyimbo ambayo ina ujumbe mzuri sana na watu wameifuata vizuri sana na kuifuatilia kwa umakini zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya msanii wake yani Ibraah. Na Ibraah ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akishindanishwa sana na Zuchu kutoka WCB na huku kutoka Konde Gang. So watu wengi wamekuwa wakizungumza ya kwao na kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya wasanii hawa wawili yani Zuchu pamoja na Ibraah, lakini kwa upande mwingine ni Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. So Zuchu aliweza kupokea tuzo kutoka YouTube baada ya kufikisha subscriber 100,000 na akaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ameendelea kupata mashavu zaidi, na hata tunaona kwa sasa ile albamu yake imekuwa na streams nyingi kwenye mitandao tofauti tofauti, na watu wamekuwa wakizungumza mengi zaidi kuhusiana na Zuchu pamoja na msanii wa Harmonize yani Ibraah. Sasa balaa ambalo hapa limekuja kuwashtua watu wengi sana ni kutokana na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata sasa huku kwenye lebo ya Konde Gang. Mafanikio yanazidi kuwa ya moto sana na mambo yanazidi kuwa mazuri sana, na kiukweli Harmonize amezidi kudhihirisha kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao atakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya muziki, yani tasnia ambayo imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana. Ni kila mmoja amekuwa akifuatilia kwa umakini zaidi kwa sababu mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi na ushindani umezidi kuwa mkubwa sana. Sasa Ibraah baada ya kutoa nyimbo yake hii ambayo ni mpya na ambayo inafanya vizuri sana, video moja kati ya video nzuri sana, lakini pia ukiona kijana ameweza kutulia mule ndani, amelalamika sana na ni mmoja kati ya msanii ambao kwa sasa amekuwa akizungumza kwamba nyimbo zake nyingi analalamika sana. So kesi nyimbo ni kali sana na ni nyimbo ambayo imeendelea kufuatiliwa na warembo na washikaji ambao labda wameumizwa kwenye mapenzi na vitu kama hivyo. Sasa Ibraah ameweza kuweka rekodi yake na yeye nyingine ya kwanza kabisa baada ya kuweza kufikisha subscriber 100,000, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Kidogo nikosee niseme milioni 1. Ameweza kufikisha subscriber 100,000, na malengo ya watu wengi zaidi na matamanio ya wasanii wengi ni kuweza kufikisha subscriber milioni 1. Tulimuona Rayvanny, tunamuona Harmonize. Wengi wanatamani kufika kwenye hizo level ambazo Diamondplatnumz alishapita mbele na kufika mbali zaidi. Lakini watu wengi wamekuwa wakiangalia sana kwa ukaribu sana kile kitu ambacho amekuwa akifanya Harmonize, na kimekuwa kikiwafanya mashabiki waendelee kufuatilia kila siku. Kumekuwa kuna mapya kuhusiana na Harmonize. So baada ya Harmonize kuweza kufikisha hivi vigezo kwa msanii wake wa kwanza kabisa kumsaini kwenye lebo ya Konde Gang yani Ibraah, imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona labda Ibraah kastaki, hawezi kufika tena kwenye hizo level alizofika Zuchu na vitu kama hivyo, na watu wakaanza kumbeza kidogo, kwa sababu saizi watu wengi wamekuwa wakiangalia mafanikio sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram. Watu wengi wanakuwa wanaangalia huko na kuona msanii jinsi ambavyo anakuwa anafanikiwa, na wengi wamekuwa wakipima sana mafanikio kwenye mitandao ya kijamii kuanzia kwenye nyimbo. Yani ikiwa msanii anatoa nyimbo na inapata viewers wachache, basi wanamuona huyu ni msanii wa kawaida sana. Na kama msanii atafanikiwa kupata viewers wengi, basi watu wengi sana watamfuatilia kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. So kwa Harmonize iliweza kumtokea kwa kipindi kirefu sana baada ya kuwa anatoa nyimbo zinaganda, zinakaa muda mrefu sana na hazifanyi vizuri. Sometimes kufikisha viewers milioni 1 ilikuwa ngumu sana kwake, zinachukua siku 2, 3 hadi 5, na wengi wakawa wanaongea kwamba tayari Harmonize kapotea kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba viewers za YouTube zimekuwa chache sana, watu hawamfuatilii, amepoteza mashabiki. So unaweza ukaamini kwa kiasi kikubwa sana mashabiki wengi kwa sasa wamekuwa wakifuatilia sana kwenye platform hizi za kama YouTube, Instagram na labda tuseme Twitter, lakini wengi hawafuatilii huko, ila ni Instagram na YouTube. Ikiwa msanii anapata viewers wachache huko YouTube, wengi wanaamini kwamba huyu labda hajafika kwenye level ambazo Wao wanatamani kumuona. Wengi wanaamini ikiwa unafikisha viewers milioni 1 kabla hata ya masaa 24, basi wewe ni msanii ambaye unafuatiliwa sana na ni msanii ambaye unaumiza vichwa vya watu na watu wanakukubali ile kinomanoma. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwachanganya watu wengi sana. Mafanikio ya wasanii yamekuwa yakipimwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So baada ya Harmonize, as I told you, kwamba msanii wake kuweza kufikisha hao subscribers 100,000, na tutegemee kwamba atapata sasa ile tuzo kutoka YouTube, kwa sababu vigezo vya YouTube bwana ni kufikisha subscriber 100,000 na unaweza ukazawadiwa hiyo tuzo kutoka kwao, na kila mmoja ambaye anafikisha subscriber 100,000 lazima aweze kuzawadiwa, na kufikisha milioni 1 unazawadiwa ya gold, hiyo ambayo ni ya 100,000 ni ya silver. Kwa hiyo kwa sasa msanii wa Harmonize Ibraah ataweza kupokea naye tuzo yake kutoka YouTube ambayo itakuwa ni ya silver, inaitwa silver play button, ambayo itakuwa ni nzuri sana na yeye ataweza kujivunia pia. Na mambo yamezidi kuwa matamu sana, na kiukweli kwa sasa watu wengi wameanza kuzungumza na kumuona kwamba mambo ambayo anayafanya Harmonize ni makubwa sana, makubwa mno, kwa sababu wengi walitegemea kwamba njia yake itakuwa fupi sana kutokana na kile ambacho walikiona kwa wasanii wengine, akiwemo Q-Boy Msafi, akiwemo Rich Mavoko. Hawa ni watu ambao walikuwa kwenye lebo ya WCB na baada ya kutoka tumeona kwamba wameweza kupotea kwa kiasi kikubwa sana. Tukizungumza kidogo kuhusiana na Rich Mavoko, ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa wa moto sana that time na alikuwa anafanya vizuri ile kinomanoma, lakini baada ya kujitoa, baada ya kuingia kwanza kwenye lebo ya WCB alifanya vizuri zaidi, lakini baadaye alipojiondoa kwenye lebo hiyo tumemwona amepotea kabisa. Lakini pia mfano mwingine mzuri ni Q-Boy ambaye alikuwa ni stylish wa Diamond Platnumz, alikuwa anamvalisha na vitu kama hivyo, watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia, lakini baada ya sintofahamu za hapa na pale kumekuwa kuna stories nyingi na yeye akaamua kutoka na mambo mengine kama hayo, tumemwona pia na yeye kapotea. Lakini mwingine ambaye wengi hawamzungumzii sana ni Kifesi, mmoja kati ya mpiga picha ambaye pia aliweza kutengeneza logo ya Wasafi. Yeye pia alikuwa pale kwenye lebo ya Wasafi, na baada ya kutoka hata zile trend za hapa na pale, stories za hapa na pale kumzungumzia Kifesi na vitu kama hivyo zimepotea kabisa. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wengi waliamini kwamba ikiwa Harmonize atatoka kwenye lebo hiyo ya WCB basi atapotea kwa kishindo kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya mifano ambayo imeshaonekana hapo nyuma na ilikuwa inawapa hofu sana mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia. Lakini kwa mapinduzi ambayo ameendelea kuyafanya, wengi wameendelea kumpa support kubwa sana, kwa sababu kuweza kumsaini msanii na pia kuweza kumfanikishia kile ambacho kila msanii anatamani sana kukifikia. Malengo mengi ya wasanii ni kuweza kutoa EP, kufanya vizuri kwenye ma platform kama YouTube, kuweza kufika mbali zaidi, kufanya collab na vitu kama hivyo. Na Ibraah ukiangalia kwa sasa ameshafanya collab kadhaa na zinafanya vizuri pia, na watu wanamkubali ile sana kabisa, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ana jicho lingine kabisa, mpaka ameanza kushindanishwa huku na kina Zuchu, kwa sababu Zuchu ukimwangalia yuko kwenye lebo WCB, kuna kila kitu, watu wanafanya mengi zaidi, kuna media na promotion ni kubwa zaidi. Lakini kwa Harmonize huku kumekuwa kuna hatuna ile nguvu kubwa sana backup na vitu kama hivyo, ingawa tunaweza tukaenda kwenye media karibia zote na kuweza kufanya interview na kupromote nyimbo zetu, lakini huku kwa Wasafi watu wanaamini ni wakubwa zaidi, kwa sababu wamekuwa wakifanya mambo makubwa hata zaidi. So ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema tunampongeza sasa Harmonize, kwa sababu ameweza kuonyesha kwamba kuna njia nyingine unaweza ukapata huku ukapita na ukaweza kufanikiwa katika maisha yako, baada ya kuweza kutusainia Ibraah na kumsimamia mpaka sasa, ingawa bado anaendelea kumsimamia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ameweza kufanya vizuri sana na hata kufikisha tu hawa subscriber 100,000 sio kitu cha kitoto. Unaweza ukachukulia poa, lakini kufikisha wafuasi kama hawa ambao wamesubscribe wenyewe bila kuwashika shati, kuwalazimisha, na wanaonyesha mapenzi yao kwako, ni moja kati ya kitu ambacho inabidi apongezwe sana meneja, tunaweza tukamuita Harmonize, ambaye amekuwa akimsimamia Ibraah, mmoja kati ya msanii mdogo sana mchanga, lakini pia msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye midomo ya kina dada kwa sababu ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba, nyimbo fulani hivi za mahaba, za kulialia sana, na tunaona kabisa kwamba anajaribu kutafuta flow yake, jinsi ambavyo anaweza akawakamata warembo wengi zaidi, kwa sababu ikiwa utafanikiwa kupendwa na warembo kwa kiasi kikubwa sana, tunafikiri unaweza ukafanya vizuri hata zaidi. Hiyo trick aliwahi kuitumia Diamond Platnumz na akaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pia hata Harmonize naye aliweza kupita hizo hizo njia. So tunaona hata kwa Ibraah pia hizo hizo njia zinatumika ili kuweza kumpitisha na kumfikisha sehemu ambayo watu wengi wanatamani sana kumuona msanii huyu akifanya vizuri sana. Congratulations to you Ibraah kwa kufikisha subscriber 100,000, lakini pia tutegemee kupata tuzo kutoka YouTube, moja kati ya tuzo ambayo lazima tupige nayo picha na kuiweka mtandaoni ili watu tuone. Hongera sana, lakini kwa hiki ambacho umekipata kikupe nguvu pia ya kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi ili kuweza kumfanya Harmonize endelee kujivunia kuwa na wewe. Kikubwa ni kwamba endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau tu kutani on notification ili kuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update.